Kuna kuomba toba ili kuachiliwa kwa uovu wako, na kuna kuihusisha toba kuondolewa kwa mapigo ama matokeo ya kile ulichofanya.
There is praying for repentance for your iniquity to be released. And there is connect repentance for the plagues to be taken away from you.
Okay, ndio tafsiri ya andiko hili.
Hii ndo maana ya ile.
Akusamee maovu yako yote na kukuponya na magonjwa yako yote.
He forgives all your iniquity and heals your diseases.
Hii toba inaenda inazuia kudai kisasi cha damu.
This repentance, it stops demanding of the revenge of blood.
Hii toba inaenda inazuia, inaondoa.
It goes to stop.
Hapa tunaombaje sasa?
How do we pray here?
Ngoja nikupe siri moja.
Let me tell you one thing.
Kila inapotokea damu kumwagika,
Whenever blood is shed, especially human blood,
hasa ya mwanadamu, kuhusishwa kwa damu ya Yesu katika kusafisha ndio njia kuu ya kuokoa.
association with the blood of Jesus is the only way to be saved.
Neno la Mungu linasema na damu ya Yesu,
The word of God says the blood of Jesus, the blood of Jesus speaketh good
damu ya Yesu inenayo mema zaidi ya damu ya Habili.
more than the blood of Abel.
Habili ndiyo mwenye haki wa kwanza aliyeuawa.
Abel is the first righteous one to be killed.
Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo wa kutusafisha na madai ya damu zote zilizomwagwa, ziwe zenye haki na zisizo na haki.
So the blood of Jesus, it has power to cleanse us with all the demand of all the blood that have been shed, the righteous ones or not righteous.
Kwa hiyo kwenye level hii, baada ya kukubali makosa na kukiri makosa yetu mbele za Mungu, cha tatu na cha mwisho, we plead the blood of Jesus.
And so, in this level, after agreeing your mistakes and to declare your sins, and number three and the last, tunaitia damu ya Yesu to speak good, to clean.
Inene mema, isafishe. Kama iliweza kunena mema zaidi ya damu ya Habili,
If it was able to speak good more than the blood of Abel, it should stand to cleanse us now,
isimame itusafishe sasa. Isafishe ramani ya Tanzania, isafishe ofisi za serikali, isafishe makanisa, isafishe mikono yetu, isafishe.
to cleanse the map of Tanzania, to clean the offices of government, to clean the churches, to cleanse our hands, to cleanse.
Anasema naam, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha na kuwa nyeupe kuliko sufu.
He says, when your blood is red like I will cleanse to be white as the snow.
Hiyo ni kazi ya damu ya Yesu.
That is the work of the blood of Jesus.
Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51, unioshe kwa hisopo.
That's why David says in Psalm 51, you cleanse me with the blood.
Anatumia neno hisopo kwa sababu hisopo ndio ilikuwa anatumia kwa ajili ya utakaso.
He uses hyssop because hyssop was used for sanctification.
Kama angekuwa katika nyakati hizi, angesema unioshe kwa damu yako, ulioshe taifa la Tanzania kwa damu yako, uoshe mipaka ya Tanzania kwa damu yako.
He would have said, you cleanse me by your blood. You cleanse the nation of Tanzania by your blood. You cleanse the boundaries of Tanzania by your blood.
Hebu kama unanielewa, punga mikono yako hii.
If you understand me, wave your hand like this.
Hiki ndio kipengele kitakachotuokoa na mapigo 7 niliyoyasema.
This is the part that is going to save us with the seven pledge.
Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa. Kama ulikuwa unafikiri inasafisha dhambi ulizotenda peke yake, nataka nikuonyesha kwamba damu ya Yesu ina access ya kufuta madai ya damu.
If you thought it cleans the sins only, it has access to delete the demands of the blood.
Kama kanisa tumejua wajibu wetu.
As a church, have we known our responsibility?
Sasa niombe serikali,
No. I ask the government,
na hii ni kwa serikali yenyewe.
and this is to the government itself.
Hakuna hekima iliyochelewa.
There is no any late wisdom.
Hakuna namna kwenye maisha yako utafika mahali ukasema hekima imechelewa.
There's no way in your life you come and say your wisdom has been late.
Wisdom can never be late.
Hekima haiwezi kuchelewa.
Ukisikia mtu anasema hatutaki kusikia, wameshachelewa, ujua unaongea na mpumbavu tayari.
If you hear somebody say, we don't want to listen, know that you are speaking to a fool.
If you get chance to repent, repent from where you are.
Ukipata nafasi ya kutubu, tubu kuanzia pale ulipo.
Toba iliyochelewa ni ukisha kufa.
Late repentance is when you are dead.
Uko unaishi hivi, pambana.
But when you are alive, fight.
Ni kuhakikishia kwamba Mungu asingetaka hayo yote unayoyaona yaonekane, yasingeonekana.
Let me assure you that if God did not want all this to happen, I want you to remind you,
Nataka nikukumbushe, no matter how devil is involved, God is concerned over every situation.
haijalishi kiasi gani shetani amehusika, Mungu anahusika katika kila hali.
Wale ambao wamepata nafasi
All those that got a chance in the government this time, I want to implore you.
katika serikali wakati huu, naomba niwaombe sana. Ni uongo kuamini wengine hampo huko, wengine mpo huko, mmeingia kabisa kama washirika na wakaribisha kanisani.
It's a lie to believe that you are not here.
Hii ni nyumba ya Mungu.
You're welcome to the house of the Lord.
Niwaombe sana, hakuna hekima iliyochelewa.
I implore you a lot. There is no any late wisdom.
Jambo la pili, hekima hii ambayo Mungu atatusaidia kuwa nayo
Number two, this wisdom that God will help us to have,
itusaidie kutufikisha katika rehema.
help us to take us to a dimension of mercy.
Moja ya eneo kubwa na la kiwango cha juu cha hekima juu ya wanadamu
One of the greatest extent of man's wisdom is mercy.
ni rehema. Yeyote anayejua kusamehe ni mwenye hekima.
Anyone who knows how to forgive, he is.
Hekima itokayo juu moja ni safi,
In the book of Jacob, it says the wisdom that comes from above is pure.
imejaa matunda mema, ina rehema.
It is full of fruits. It has mercy.
Kwa nini rehema inafungamanishwa na hekima?
Why mercy is associated with wisdom?
Kwa sababu ni wenye hekima peke yao, unaona?
Because it's only the wise,
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi,
but the wisdom that is from above is first pure, peaceable, gentle,
tena ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu.
willing to yield,
Ona hapa anasema imejaa rehema.
full of mercy.
Moja ya kiwango kingine cha kujipima kama ni mwenye hekima,
One of another dimension to measure yourself that you are wise.
check the dimension of your mercy.
Angalia kiwango cha rehema.
Wewe angalia watu wamekaa kwenye ndoa zao, sio ukafikiri tu wamekaa kwa sababu wamekaa. Hekima ziliwaamrisha wakati mwingine kusamehe mambo ambayo yalikuwa hayasameheki.
People have stayed in their marriages for a long time. Wisdom demanded them to forgive forgivable things.
Ndivyo Mungu analiomba taifa na hasa waliopata nafasi ya kiongozi
That's why God is asking the nation, especially the ones that have got positions,
kuitumia hekima kama eneo maalum sana la kimsamaha ama rehema.
to use wisdom as a special area of forgiveness or mercy.
Tujue ya kwamba hekima haina mashindano.
To know that wisdom has no any competition.
Hakuna mwenye hekima mwenye mashindano.
There is no one with wisdom that has competition.
Mungu awasaidie viongozi
May God help the leaders
kufanya sasa si tu kwa sheria
to do now, not only by law or the country's principles,
wala kanuni za nchi, bali kwa tamaduni zetu
but by our own traditions that we are used to.
tulizozizoea. Nchi inaongozwa kwa sheria,
The country is led by laws, traditions, procedures, and traditions of this certain country.
kanuni, taratibu na tamaduni za nchi husika. Hapa tulipofika tunahitaji kurudi kwenye tamaduni zetu.
Here that we are reached, we need to go back to our own traditions and customs.
Hatukuzoea mashindano, kumwagika kwa damu,
We are not used competitions, shedding of blood,
visasi.
revenge.
Sheria ikiamua, taratibu zikaamua, tukaenda mbali zaidi, kanuni zikaamua, weza kawa kweli watu ni watuhumiwa 100%, lakini utamaduni tulionao
When the law decides, procedures decide, we go far beyond, guidelines decide, we can be all convicted 100%. But the traditions we have, it can take us afar from where we are to another place.
unaweza ukatuvusha kutoka hapa tulipo kwenda mahali pengine. Wangapi wamenielewa nilichosema?
How many have understood what I've said?
Naomba sana, si tu kwa sheria, taratibu ama kanuni tulizojiwekea kama nchi, bali tamaduni tulizokuwa nazo toka huko tulipotoka zinaweza kutuvusha kutoka hapa tulipo kwenda mahali pengine, na Mungu atatusaidia sana kwa sababu anaipenda Tanzania.
I ask you a lot, not only by laws, guidelines, or procedures that we have put ourselves as a country, but traditions and customs that we have from where we come from. They can take us afar from where we are to another place. And God will help us a lot because He loves Tanzania.
Natumia pia nafasi hii tena
I use this time also on behalf of the church completely.
kwa niaba ya kanisa kabisa. Nimesema hekima pia imejaa rehema.
I say wisdom is full of mercy.
Ukilichunguza kanisa vizuri huwezi kukosa makosa walioyafanya.
When you investigate the church,
Yapo waziwazi na yanaonekana. Kwa niaba ya kanisa ninaiomba kabisa serikali ilisamehe na ikubali kuingia ushirika
on behalf of the church, I ask the government to forgive her and to agree to enter into association with the church completely.
na kanisa kabisa kutoka moyoni.
From my heart,
Narudia hii kwa msisitizo,
I repeat with emphasis,
kwa niaba ya kanisa,
on behalf of the church,
serikali ilikubali tena kanisa
the government should accept again the church and believe the church again.
na kuliamini kanisa. Haijalishi ni mambo mangapi yameonekana watu wengine wakiyasema na kuyafanya,
It doesn't matter how many things have been seen that other people are doing.
ni sehemu ndogo sana ya kanisa.
It's a very small part of the church.
Wako wazee wenye hekima,
There are elders that are wise.
wako watu Mungu aliowaweka ndani ya kanisa.
There are people that God has put in the church.
Serikali isichukulia vijana wanaonyanyuka tu kwenye mtandao, ametoka huko amevaa na tabiri tabiri akafikiri ndio kanisa.
The government should not just take this that raise in social media and prophesy.
Kanisa lina zaidi ya hapo.
The church is more than that.
Kwa niaba ya makanisa, yako makanisa mengine yameonekana hayakuwa sawa,
On behalf of churches, the other churches that were seen that they are not okay.
mengine yametafsiriwa kabisa kiharakati,
Others were translated as activism churches.
na yamkini ni kweli kabisa,
Perhaps it's true.
na wengine hata walikuwa wanafanya na wengine huko hawaelewi, wanaona kama ni kitu cha kawaida.
The others are doing and they do not understand. They feel that it's normal.
Serikali ikubali kuliamini kanisa,
The government should accept the church again.
na kanisa pia liache, lisizire, lisitaki kushindana. Yani hakuna nguvu ya kushindana kati ya serikali na kanisa.
And the church should not want to compete with the government.
Hatujengi, tunabomoa.
We are not building, but